Nilikuwa nimetulia na nikasikia Roho Mtakatifu ananisemesha niandike mambo yafuatayo. Akasema andika, na mimi nikaandika. Jambo la kwanza akasema, kelele kubwa kabisa duniani haipo nje ya mwanadamu bali ndani ya mwanadamu. Alafu akasema vita kubwa kabisa duniani haipo nje ya mwanadamu bali iko ndani ya mwanadamu. Vita kati ya mawazo yake yanayokinzana na moyo wake. Alafu akaendelea akasema hivi, pambano kubwa kabisa duniani ambalo limechukua karne nyingi kuisha limekuwa pambano kati ya uovu na wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Limekuwa ni pambano kati ya nuru na giza. Nguvu kubwa sana zinazoweza kuubadili ulimwengu kwa dakika moja na kufanya kuwa mbaya kabisa au kufanya kuwa mzuri ziko mbili tu, wala zipo kwenye silaha za nyuklia. Ni nguvu ya kwanza ni upendo na nguvu ya pili ni chuki. Jamii ikiwa na chuki au ikiwa na upendo, ulimwengu unabadilika kabisa. Maanake ukitaka kuwabadilisha watu, au utawachukia au ukiwachukia ama ukiwapenda, zote mbili zinabadilika. Lakini jambo lingine kubwa sana ambalo Roho Mtakatifu alinihimiza nikwambie, akasema ishi na watu vizuri, kaa na watu vizuri, wapende watu, usiwabague watu kwa sababu ya dini zao, siasa, mitazamo yao, makabila yao, rangi zao, mataifa wanayotoka, maumbile yao, lugha wanaozungumza, elimu yao, vipato vyao na mambo mengine mengi sana, kwa sababu hujui hatima yako na kesho yako. Watu wengi sana ambao unawadharau wamebeba hatima yako na hatima ya kizazi chako. Waheshimu watu wote, wapende. Njia rahisi kabisa ya kumbadilisha mtu ni kumpenda. Kaa na watu vizuri na utaishi kesho yako iliyo nzuri. Mungu akubariki.